Mimi ni Claudius Luziga, ni profesa mshiriki katika ndaki ya tiba ya wanyama na sayansi za afya, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Katika maonyesho ya Nane Nane ya mwaka huu tumekuja kuonyesha na kuitambulisha hospitali yetu ya wanyama. Hii ni hospitali ya rufaa ya taifa kwa wanyama wanaoshindikana kutibiwa katika kliniki ndogo ndogo ambazo ziko Morogoro na mahali pengine Tanzania, wanaletwa kwa ajili ya rufaa katika hospitali yetu ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Hii ni hospitali ya rufaa ya wanyama. Leo tunakuja kuwaonyesha wananchi wote kwa ujumla kwamba tuna uwezo wa kutibu magonjwa mbalimbali ambayo yanashambulia wanyama wetu, wale wanyama wanaofugwa nyumbani au wale wanyama wa pori. Wote tuna uwezo wa kuwatibu. Kwa hiyo tunaweza tukatibu magonjwa yanayosababishwa na bakteria au virusi, magonjwa ya kuvunjika. Wakati mwingine wanyama wetu wanapata majeraha, wanavunjika miguu, wanavunjika viungo mbalimbali. Tuna uwezo wa kutibu mifupa iliyovunjika. Kwa hiyo tunachunguza magonjwa mbalimbali kwa kutumia vifaa mbalimbali. Kwa mfano magonjwa yanayoshambulia pia mfumo mbalimbali ya hewa, mfumo ya damu au mifumo mingine ya mnyama, yote tunaichunguza na kubaini tatizo na tunahudumia vizuri. Mbali ya kuhudumia magonjwa mbalimbali yaliyoshindikana katika kliniki ndogo na kuleta hospitalini kwetu, pia tunaangalia changamoto ambazo zinaweza kusababishwa na wanyama wetu kutokuzaa. Kwa sababu wanyama ili awe na faida, hasa wale wanyama wanaofugwa, tunategemea kwamba wazaliane, waweze kuuzwa, waweze kuleta faida kwa mfugaji. Kama kuna changamoto yote inayohusiana na kushindwa kuzaa, kushindwa kushika mimba, pia tunaweza tukatatua hiyo changamoto. Tunaweza kutatua changamoto hiyo kwa kuwapa dawa ambapo wanaweza kurudi katika hali yao ya kuzalishwa au kufanya uhamilishaji. Kwa hiyo tuna mbegu bora ambazo tunahamilisha kwa wanyama kama ng'ombe ambao baadaye wanapata mifugo iliyo bora. Mbali na hivyo, pia tunafanya ushauri na saa. Tunatoa ushauri kama mtu anataka kuanzisha shamba lake la wanyama au ana changamoto yoyote ile upande kwa wanyama, tunatoa ushauri na saa kwa namna bora ya kufuga na kuendeleza mifugo yake. Hayo ndio hasa tunashughulika nayo katika hospitali yetu ya rufaa ya wanyama. Wanyama ambao tunawatumia wengi ni wale wafugwao, kwa mfano ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku pamoja na wanyama wengine wote wa nyumbani pale. Na wanyama pori pia tunapokuwa na changamoto kwa wanyama pori, tunafuatwa kutoka na watu wanaolinda wanyama pori, tunakwenda pia kufanya matibabu kule. Mwitikio unaridhisha, hasasa wale wanaokuja wengi wanaotoka Morogoro hapa, wengi wao wanaotokea Morogoro. Tunapokea mbwa, paka, tunapokea mbwa, paka pamoja na kwa kuja pale kliniki. Lakini ng'ombe na wanyama wengine wakubwa kama mbuzi na kondoo tunawafuata kule kwao, kule kwenye mazizi. Paka, mbwa wanakuja pale kwenye hospitali. Kuku pia wengi wao wanaletwa pale kwenye hospitali. Tunatatua changamoto hizo pale pale hospitali kwa wanyama wadogo wadogo, kwa wanyama aina zote. Nyama kwa mfano paka au mbwa amekuja pale hospitalini na afya yake tunaona kwamba sio njema, huwa tuna ward pale za kuwapumzisha kwa muda na tunamtibu ipasavyo. Kama anazidiwa zaidi, pia tuna ward za kuwalaza moja kwa moja, anakaa mpaka atakapotibiwa na kupona kabisa, ndio anarudishwa kwa mwenye mnyama, awe mbwa awe paka, hasa hasa hata mbuzi na ng'ombe wanakuja pia. Ng'ombe sio wengi sana, kwa sababu wengi wao tunawafuata kule shambani. Lakini pakitokea kwa mfano wanyama wengine hatarishi, wakati mwingine utapata wanyama ambao ni hatarishi, kwa mfano wanaoumwa hasa hasa mbwa au paka wanaoumwa kichaa cha mbwa, wale wakizurura huwa ni hatari, kwa sababu akimng'ata mtu ni ugonjwa ambao kutibiwa kwake ni kugumu, na wengi wanaweza kuwa hawana ule ufahamu. Kwa hiyo tuna wodi pia za kuwalaza pale, kuwaangalia kwa siku kadhaa, siku kama 14 hivi, kuangalia kama kweli ana kichaa, tutajua.
Anaweza akafa katika muda huo, lakini kama hana kichaa tutajua kwamba huyu sio. Kwa hiyo tunaweza kuwatunza pale kwa kuangalia hizo dalili zake. Kwa hiyo tuna wodi za hatarishi na wodi za kawaida za wagonjwa wa kawaida. Sote tunatoa huduma. Sasa wito wangu mkubwa kwa wafugaji wote wa wanyama wafugwao kama paka na mbwa, ng'ombe, mbuzi na kondoo, kuku, nguruwe, tunawaalika mara wapatapo changamoto za ugonjwa, kabla ugonjwa haujawa sugu, tunawaalika wawasiliane na wataalamu wetu katika hospitali yetu ya wanyama. Kama ni wanyama wakubwa na wako mbali kidogo ya mji, wanaweza wakaenda huko wakachunguza shamba zima wakaona hali yake ikoje, na wanaweza wakasaidiwa vizuri zaidi. Wasingoje mpaka ugonjwa ukawa sugu ukashindikana kutibika. Waje mapema iwezekanavyo wanapoona dalili ambazo sio za kawaida kwa wanyama wetu, kama mnyama anashindwa kula vizuri au mnyama anaonekana amekuwa mzubaifu, zile shughuli zake za ushapu umekuwa mdogo, basi aje aripoti mara moja na kwenda kumhudumia, au aje na mnyama wake kama ni mdogo mdogo, hao mbwa, paka, kuku, tunaweza tukawahudumia pale pale hospitalini kwetu. Wananchi wote ambao wanakuja kwenye banda ya maonyesho hapa, tutaonyesha tu vitu vichache ambavyo tumevibeba. Kwa mfano, tumebeba vitu vichache vya kuonyesha tunavyofanya pale. Kwa mfano, tuna clip ambayo inaonyesha shughuli mbalimbali tunazofanya kila siku. Pia tuna mahali panaonyesha zile vipeperushi vyetu vinaelezea magonjwa na huduma mbalimbali tunazotoa, kwa tutawapatia. Pia kuna mawasiliano yetu kwa hivyo vipeperushi, wavisome, waone kama kuna changamoto wapige simu, kama wako karibu waje mara moja, tunavyoonyesha pale. Pia kuna vifaa vingine tunavyo hivyo kama vifaa vya kutoa huduma ya uimilishaji, wajifunze, wanataka kuviona, tunaweza tukawaonyesha wakaviona wakajua ni huduma zipi tunazozitoa kwa jumla yake. Kwa hiyo karibuni sana katika banda letu la Nane Nane ili mjifunze zaidi juu ya huduma zetu zinazotolewa na hospitali yetu ya wanyama ya Chuo Kikuu cha Sokoine. Karibuni sana.